Shalom, shalom, mpendwa mtu wa Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Karibu tena tusikilize neno la Mungu katika majira yetu haya ya Kwaresma kutoka Marko mlango wa 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mpendwa mtu wa Mungu, natamani tuzungumzie kichwa kinachosema tenda mema, tenda mema. Tupo majira ya Pasaka, majira ya Kwaresma ambayo yanatupeleka Pasaka, na wakati huu tunatafakari habari ya kifo cha Yesu. Kwa nini Yesu anakufa kwa ajili yetu? Kwa nini Yesu anateseka kwa ajili yetu? Ni kwa sababu ya upendo, na lengo lake ni kutukomboa sisi. Amefanya jambo linaloitwa wema kwetu, na wema huu ni kutenda kwa mtu hata kama hakuna malipo yoyote unayoweza kupata. Sasa sisi kama Wakristo, kama wanadamu ambao tumeumbwa kwa sura ya Mungu, tunapaswa kutendeana mema. Majira haya ni majira ya kuwaza sana kumfanyia mwenzako mema. Inawezekana mtu amekuudhi, unajisikia vibaya, usitende mambo mabaya kwake. Maana neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba utakapotenda mema, utakapofanya mambo mazuri kwa yule adui, unampalia makaa. Kwa hiyo kama unatendewa mambo mabaya, usilipe baya kwa baya, lakini lipa jema katika yale ambayo unafanyiwa mabaya. Na kadiri ambavyo utafanya mazuri kwa watu, utakavyoendelea kutenda mazuri kwa watu, anasema kwamba kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Maanake Mungu atakutendea mema, atakutetea, atafanya njia yoyote ya wewe kuwa salama, hata kama kuna hila inayofanyika juu yako. Kama wewe unafanya mambo mazuri, unafanya yale ambayo Mungu anayataka uyafanye, haukiuki utaratibu wowote wa kijamii, haukiuki utaratibu wa kimaadili, haukiuki utaratibu wa kiroho, lakini unafanya mambo mema kwa yule yeyote ambaye anakufanyia mambo mabaya, au kwa yeyote yule ambaye hakufanyii mabaya lakini pia hakufanyii mazuri, yupo tu hapo katikati. Kwa hiyo tenda mema kwa wote, wapende wote, wajali wote, wahudumie wote. Pale unapoweza kusaidia yule mwenye hitaji, ukimsaidia unaendelea kupata baraka kutoka kwa Mungu. Yale mambo mazuri ulionayo unaongezewa. Anasema asiye na kitu hata yale kile alichonacho atanyang'anywa, lakini mwenye kitu anaongezwa. Kama una moyo mzuri, moyo wa kupenda, Mungu atakuongezea, atakuongezea. Baraka zake zitaendelea kuwa juu yako, kwa sababu kile ulichonacho unaendelea kukipanda kwa wengine, ukipanda kwa wengine, unapanda katika mioyo ya watu. Ule wema unaupanda, ule wema utakuja kuwa na matokeo. Ukipanda ubaya, ubaya pia lazima utakuja kuwa na matokeo. Kwa hiyo jitahidi sana katika mazingira yote, mawazo yako yawe mawazo chanya, mawazo ya kusaidia, mawazo ya kuinua, mawazo ya kuwafanikisha wengine, mawazo ya kuwafanya wengine kuwa na amani. Jitahidi sana usiwatengenezee watu mazingira ya maumivu na mateso mioyoni mwao. Tafuta kutengeneza amani zaidi. Bwana atakubariki na Mungu ataendelea kukuinua. Kipimo unachopima kwa wengine, ujue kabisa ya kwamba ndicho kipimo utakachopimiwa, na hautapunguziwa, utapewa na ziada. Ukipanda mazuri, utapewa sawasawa mazuri na ziada. Ukipanda mabaya, ndivyo utakavyovuna kama ulivyopanda. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, majira haya ya Kwaresma, waza kufanya mambo mazuri, waza kuwatendea watu mambo mazuri, waza kuwasaidia wale ambao wana mahitaji. Usitafute namna ya kuwaangusha ama kupoteza imani ya watu, kupoteza tumaini la mtu, kupoteza jambo lolote kutoka kwa mwingine. Mungu akubariki, Mungu aendelee kukutunza. Jitahidi kupenda, jitahidi kuwaza mambo mazuri. Mungu akuinue.